Leo moja kwa moja kutoka Instagram kuna comments mbalimbali ambazo nimekutana nazo, na hizi comments zote zinasifia msimamo pamoja na tabia ya Tanasha Donna. Sasa hivi Tanasha Donna yuko Tanzania na ni zaidi ya siku ya tatu yuko Tanzania. Watu wanasema kati ya wanawake wote ambao Diamond Platnumz amedate nao, na Tanasha Donna ni mwanamke ambaye ana msimamo wa tofauti kabisa ukilinganisha na wanawake wengine. Angekuwa ni mwanamke mwingine sasa hivi ungekuwa tayari ushamuona taratibu kabisa anajisogeza kwenye familia ya Diamond Platnumz kwa namna moja au nyingine. Kwa mfano, tumeona namna ambavyo Zari anaachana na msanii Diamond Platnumz, like at the end of the time anajirudi kwa familia ya Diamond Platnumz na mambo yanakuwa vizuri. Lakini pia tumemwona Hamisa, kuna kipindi alikuwa haongei kabisa na Diamond Platnumz, lakini kuna siku tukamuona Hamisa na Diamond Platnumz wako ndani ya gari akiwa na Dylan na vitu kama hivyo. Hilo ni jambo ambalo kila mwanamke, asilimia kubwa sana, kila mwanamke ambaye amedate na Diamond Platnumz itafika muda tu atajirudi taratibu kabisa. Lakini pia juzi tu hapa Zuchu ilisemekana kwamba ameachana kabisa na Diamond Platnumz, lakini juzi tunamwona Zuchu na Diamond Platnumz wakiwa pamoja, na Wema Sepetu pia ni hivyo hivyo hivyo. Mwanamke Tanasha Donna ameonyesha utofauti mkubwa sana kwa kitendo ambacho amekifanya. Leo hii tunapata taarifa kwamba Tanasha bado yuko nchini Tanzania, lakini hatujaona hata dalili ya Tanasha kuisogelea familia ya Diamond Platnumz. Ijapokuwa leo hii ni siku ya tatu kama sio ya nne Tanasha yupo Tanzania. Watu wanasema huyu mwanamke ana msimamo wa aina gani? Kwa sababu ingekuwa ni mwanamke mwingine sasa hivi tungekuwa tushaona amejisogeza Madale, amejisogeza kwenye familia ya Diamond Platnumz kwa namna moja au nyingine, lakini Tanasha Donna amekalia msimamo wake ule ule na anazidi kupigilia msumari na kutoonana kabisa na familia ya Diamond Platnumz. Hizi ni video mbalimbali ambazo zinamuonyesha Tanasha Donna akiwa photoshoot siku ya leo, akiwa photoshoot, na nimefuatilia kiundani kabisa huyu mpiga picha ambaye anampiga Tanasha Donna ni mpiga picha wa Tanzania, kwamba sasa hivi yupo Tanzania. Inamaanisha kabisa kwamba Tanasha Donna na yeye yuko Tanzania. Sasa huenda kuna project mbalimbali ambazo anamalizia ya Tanzania, lakini cha kushangaza zaidi bado hajaonana na familia ya Diamond Platnumz. Na kuna comment mbalimbali pale mwanzoni zilisema kwamba ni vigumu sana Tanasha kwenda nyumbani kwa Diamond Platnumz kwa sababu Diamond Platnumz kipindi kile alikuwa hayuko Tanzania, lakini Diamond sasa hivi amerudi Tanzania. Hivyo Diamond na Tanasha wanapumua oxygen moja ya Tanzania, lakini hawajaonana. Hii imekaaje upande wako? Unahisi ni vitu gani hasa ambavyo vinafanya Tanasha Donna awe na jeuri hii ya kutoonana kabisa na Diamond Platnumz? Na upande wako imekaaje? Unapenda Tanasha aweze kuwa na msimamo huu huu au haipendezi? Kama wazazi ilipendeza sana Diamond akae pale chini aweze kuonana na Tanasha Donna, waweze kuongea vitu viwili vitatu, inakuwa inapendeza. Hapo chini utaniandikia ushauri wako kuhusiana na hii issue nzima ya Tanasha Donna kutoonana kabisa na familia ya Diamond Platnumz. Upande wako imekaaje? Ni jambo sahihi au nahisi Tanasha Donna hapa anayumba? Asante sana, naitwa Hansi. Hii ni channel yako pendwa kabisa. Hapo chini utaandika comment yako yoyote, lakini pia usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele ili uweze kupata habari pamoja na updates mbalimbali za kila siku. Nikushukuru sana na nikutakia siku njema.